Basi tutampa riziki kwa surprise, na hizo ndo tunazotaka sisi. Sisi hatutaki riziki ile ya mipango, tunataka riziki za surprise. Surprise ni kitu kizuri sana. Surprise inapigisha hatua. Takwambieni mfano, natoa mfano. Alinitembelea mtu mmoja, tena hata ni mwanamke jinsia ya kike. Tena maajabu yalokuwepo, hata si Muislamu. Na sisemi kwamba mimi ni mcha Mungu, la, isipokuwa uhibbu salihina walastu minhum, napenda niwe kama wacha Mungu lakini si miongoni mwao. Wa akrahu talihina wa ashaddu minhum, na wachukia watu wabaya lakini biashara yetu ni moja. Alivyonitembelea kaja kunisalimu, akatoa mfukoni milioni 15 kaja kunipa zawadi. Ile ni surprise. Kila mmoja anajua mfuko wake kwa siku unaingia ngapi. Milioni 15 huwezi kuokota hapo nje, unakuta umepiga hatua kweli. Sasa ucha Mungu ni maisha. Kwa hiyo rau ya mwanzo kuna rehma nyingi zinateremka, lakini jim ya katikati ni jurmul insan, ni dhambi tunazozitenda sisi, lakini bau ya mwisho ni birrullah, wema wa Allah. Kinachotusababisha sisi tusifanikiwe mabwana, madhambi. Madhambi yanasababisha turudi nyuma kimaisha, tuharibu masomo, tuharibu afya. Dhahara alfasada fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Allah anatangaza ufisadi, uharibifu, uchafu umeenea bara na baharini kwa yale watu wanaoyafanya. Ukienda bichi kuna mambo machafu, ukija nchi kavu kuna maovu mengi watu wanaoyafanya, uchafu umeenea. Sasa Allah anasema linudhiqa ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, kwa sababu ya madhambi yale tutawatia dhiki kwa baadhi ya yale walioyatenda, si yote. Ina maana kwa sababu ya madhambi yale utakosa kodi ya nyumba, kwa sababu ya madhambi yale utakatikiwa njia, kwa sababu ya madhambi yale ndoa yako italeta ufa. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra aliona vitu vinapanda vingine vinashuka, akauliza nini? Akamwambia vinavyopanda ni matendo ya waja, matendo ya mimi na wewe, kinachoshuka ndo majibu yetu, na kwa Mungu yanajibu kwa haraka sana. Sasa madhambi yanasababisha turudi nyuma, turudi reverse, tusipige hatua. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa mtihani kwa yale madhambi, ile bakora anayotutia si kwa ubaya, bado anatupenda. So sisi ni viumbe wake, sema la'allahum yarjiun. Pengine kwa bakora hii wakakimbilia msikitini hawa, pengine kwa bakora hizi wakatafuta shekhe, hebu niombee dua bwana, na shekhe akamwambia uswali swala tano bwana, swali sasa Mungu atakufungulia. Tumeelewa eh? Sasa ndani ya Rajabu, ra ni rehma, jim ya katikati ni jurmu, jarima, ni dhambi zetu, kwamba inaonekana herufi ya mwanzo ni ra, herufi ya mwisho ni ba, herufi ya katikati inamaanisha madhambi. Herufi ya mwanzo inamaanisha rehma, ya mwisho inamaanisha wema. Ina maana ndani ya Rajabu kwa utukufu wake, dhambi zetu zile ambazo ndo nuksi ya maisha yetu, wallahi zimezungukwa na rehma ya Mungu, zimezungukwa na wema wa Mungu, kwamba ni kipindi dhambi zinateketezwa, zinanyanyaswa hatari. Ni kipindi cha pekee kabisa, dhambi zinapotea. Sasa dhambi zikipotea, lazima tufanikiwe mambo mengi sana. Kwa hiyo mwezi wa Rajabu uliisha kihivyo, na jina lake jingine mwezi wa Rajabu unaitwaje? Shahrul Asammu, ni mwezi kiziwi, maasi yote, vita vyote vinasimama. Lakini ni shahrul asabu, ni mwezi unaomimina kheri nyingi. Miongoni mwa kheri una qissatu waqi'i, kisa cha Isra wal Miraj. Ulimimina habari ya Isra na tuliona mambo ya Isra wal Miraj. Unaona miezi una majina mengi sana mwezi wa Rajab, mengi sana. Sasa mwezi wa Rajabu umeondoka, leo tumegongewa hodi, Na mwezi mtukufu wa Shaaban. Huu mwezi wa Shaabani leo ndo tutauzungumza kidogo, na mkinipa masikio wallahi tutapata faida ya hali ya juu, na tukitoa masikio hizi dhiki, unajua dini imekuja kuondoa ugumu wa maisha, wallahi wa billahi wa tallah. Huu ugumu wa hali tunaoenda nao si mpango wa Mungu. Ziko ibtilayati, yako maonjo Mwenyezi Mungu atatuonja nayo, lakini haimaanishi eti ili uonekane ni mpenzi wa Mungu ulale njaa, usiwe hata na pa kukaa. Ramani na jiografia ya Uislamu kwanza hauko hivyo. Uislamu umeeleza hivi, min saadatil mumin, mwanaume muumini mwenye furaha amiliki vitu vitatu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa hajaonesha juhudul mali kwamba afanye juhudi ya mali, ametuelekeza juhudi ya kumkimbilia Allah na akatupa alwasail, nyenzo mbalimbali. Soma suratu Yasin, soma suratu Waqia, swali salatu dhuha, swali qiyamul laili, fanya hivi, fanya kadha. Mtume ndio akatuelekeza mambo kama hayo, njia za kuondosha ufukara. Muhammadur Rasulullah hajatuwekea mbele kwamba sasa anza kutafuta vibarua, vibarua viwemo, lakini kwanza kabisa ametukimbiza katika mambo ya khairat. Umefahamu vizuri eh? Ametukimbiza katika mambo yaliyokuwa ya kheri nyingi kabisa, kwa sababu ukiitizama Qur'ani yote hakuna pahala hata pamoja Mwenyezi Mungu sasa kawaahidi waumini ufukara. Ipo hiyo sehemu? Mungu anatangaza ukimcha Mungu kisawasawa utakuwa maskini. Sasa ukiwa mwadhini wa msikiti saa nyingine utakuwa hauli. Wapi sehemu hiyo? Inna Allaha ya'idukumul maghfira wa rahma. Qur'ani inasema Mola wenu mpenzi anakuahidini msamaha. Maanake mkikosa dhambi mambo yenu supa, kisha baada ya msamaha rehema, neema, baraka. Lakini inna shaitana, shetani yeye yaidukumul faqra wal fahsha. Ahadi ya Iblis anakuahidini kufukarika. Mnamjua fakiri? Fakiri ni zaidi ya maskini. Maskini ni mtu ambaye ilitakiwa kwa siku apate 10 angalau kutimiza mahitaji yake, lakini anapata 7, 6. Hadha miskinun wahid. Lakini fakiri naye ilitakiwa apate 10 kwa siku kutimiza mahitaji yake, lakini apata moja, saa nyingine apate kabisa. Fakiri kulala na njaa ni kawaida. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mabwana hajaombapo ufakiri, bali aliukimbia. Na ilikuwa kuna dua spesheli Mtume aliisoma mara kwa mara, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika minal faqr wal kufr. Nikinge na ufukara alafu na ukafiri. Angalia vimekuja pamoja. Inaonekana innal faqra yahdi ila al-kufra, na ndio ilivyo. Ufukara unakutia ukafirini. Sasa hivi mtu na kanzu zake nzuri hajaona pa kuiba na kuja kuiba saa za msikiti. Jana nilikuwa na mzee wangu mmoja ananisikitikia, tumetoka kwenye hafla, ananiambia wallahi kume kiama hichi. Nikamwambia kwa nini? Sala ya alfajiri nimeibiwa viatu. Ufikiri huyu aloiba kafiri huyu? Muislamu. Yaani usiku mzima mahesabu yake asema ni wai alfajiri, nikisha swali pale nipate thawabu kidogo, nipate na dhambi kidogo, lazima niondoke na viatu nikauze. Njaa hii. Kwa nini misikiti mnailinda? Niambieni, Peter, Petro wanakuja humu? Ni hawa hawa kina Saidi tu, kwa sababu kuna njaa. Wacheni wazi msikiti muone habari yake. Hizi feni zote ukuti, waliyadhu billah, hii yote njaa. Lakini mtu mambo yake akiwa supa hawezi kuiba. Ni'matul haya yuzilu tama, neema ya uhai inaleta tamaa.
Kwa hiyo kupitia Islamina al-azima tuna uwezo mkubwa wa kutisua, na ndio inavyotakiwa. Takwambieni kitu kimoja, Uislamu wetu umeshukia wapi? Qur'ani imeshukia wapi? Chukueni mfano tu, Qur'ani imeshukia Kigamboni, Imeshukia India. India kuna njaa zake. Imeshukia Bangladesh. Mabara yote ya njaa Qur'ani haijashuka. Qur'ani imeshuka Maka na wapi? Na Madina. Zile ni katika nchi namba moja tajiri duniani. Mmeelewa maana ya dini hiyo sasa? Nenda uniambie kule Saudia kuna njaa. Ardhi zote za mitume kuna njaa wapi? Wewe kuna raia wanaishi tu, hata hawafanyi kazi na wanapata hela. Wewe ukipata nafasi ya kwenda kuishi Saudia usirudi tena kwenu, baki huko huko. Ndio ushaikimbia njaa. Wewe ushawahi kuyaona mapeasi yanaenda Saudia kuliwa kule? Yafuate nini mapeasi hapa? Kuleni wenyewe. Lakini tende, matunda ya kwao tunayakubali na kila mwaka tunayapata. Wewe hamuoni ni utajiri mkubwa huu? Hiyo nchi ya Saudia hiyo ina ukubwa kiasi gani mpaka zao lake, tende zake zinaliwa dunia nzima? Kuna sehemu hakuna tende, Sheikh. Yaani mimi mwenyewe ninavyosema hapa, jana kuna mama mmoja ya Kiarabu alikuja kaniletea zawadi ya tende. Kaniletea tende na mimi tayari nilikuwa na boksi langu la tende. Kwa hiyo nimekuja hapa nishapiga tende zangu, yani mpaka nimeacha mwenyewe. Lakini hizi tende hazilimwi humu Tanzania. Sheikh, Mwanza hakuna tende. Sasa kiakili hii nchi ina ukubwa kiasi gani mpaka inalisha tende dunia nzima? Haingii akilini. Na umeshaambiwa Saudi Arabia status yao wanalima tende tu, hakuna wao status yao mafuta. Na ina nguvu kiasi gani? Dunia nzima tunategemea mafuta kutoka kwao. Ni ardhun mabrukun mubarakun fihi. Hizo nchi Allah kashazitangaza baraka zake, zimeshuka dini. Subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Umeona Tanzania imetajwa afu ikaambiwa barakna haula. Nchi zenye baraka zake hizo. Sisemi ya kwetu imelaaniwa, haijalaaniwa, nzuri kweli kweli, lakini zile nchi zilizoshuka dini, dini ni neema. Ndio maana siku aya za mwisho mwisho, sio za mwisho kabisa kukamilika, Mtume alitoa tangazo ambao ni wahai, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nishakamilisha dini yenu. Sasa ikishakamilika dini ndo nini? Wa atmamtu alaikum ni'mati, leo ndo nimekamilisha, nimetimiza neema zangu juu yenu. Tokea zamani Mungu katuumba macho, ashatupa neema. Si kwamba baada ya kushuka aya hii kuna kitu kipya kiliumbwa. Ile kukamilika kwa dini ndo ukamilifu wa neema, na upungufu wa dini ndo upungufu wa neema. Sasa songeni nayo, ivae dini maisha yako kisawasawa, lakini sio ile kiadaada, sio ile kurithirithi, maana vya kurithi vina matatizo, kwamba hii dini nimeivalia njuga ndiyo maisha yangu, alafu uone kama una njaa, uone kama una njaa. Tumeelewana vizuri? Sisemi kwa vibaya. Mmeona hizi kamera ngapi hizi? 2, 4, 6, 7. Rafiki zangu hawa wanapenda kuandamana na mimi. Leo mmoja akasema, Shekhe, nakuparai bwana, ukienda kule darsa, kwa sababu kule mbali tunatoka usiku na sisi, hebu fanya mpango kidogo, tufikirie nauli, utuongeze ongeze nauli kidogo. Unajua niliwaambia nini? Nikawaambia hasa msikiti ninaoenda leo ndo huo. Saa nyingine naweza nikazungumza kuna watu wawili mbele, alafu nikienda kule msikitini wallahi hakuna biashara yoyote ninaoifanya. Yaani naenda kumridhisha Allah kwa sababu ndani yake hii ndo kazi katutuma, ukiivalia njuga ukaacha yako atakupa. Kwa hiyo mimi naenda kule, hakuna biashara yoyote, hakuna kwamba baada ya kuzungumza basi kuna pesa ambazo wameniwekea wiki nzima hapa kwamba Sheikh Othman Micheal atakuja na darasa yake mumwandalie nauli hapa, hamna chochote. Naenda kwa ajili ya Mungu na Mtume.
Nikamwambia na nyie anayeweza afunge kamba, twende tukatafute radhi za Mungu na Mtume. Nabii Haruna hajakosa alipomsindikiza Musa. Na ndio hali wanaoiona hii. Wameshafahamu vizuri eh? Nikamwambia naenda kumtumikia Allah kwa sababu nikienda darsa ile daraja za uchamungu, kuruzukiwa kupitia uchamungu, mambo mengine yanakaa vizuri kweli kweli. Katika macho ya kawaida mtu mwingine atasema hizi kamera hizi zikishafanya hivi zinauzwa CD au kuna viewers. Umeelewa sawa sawa eh? Inapatikana pesa. Pesa ipatikane wapi hapa? Pesa ya kuingizwa na hii kamera hapa, hata nyie wenyewe mnakubaliana kuna pesa hapa. Hiyo pesa ipatikane wapi? Hakuna pesa, isipokuwa kuna pesa ambayo hamuioni. Allah anaingiza mfukoni kwa lazima. Ndo kama huo mfano nilokupeni. Waweza ukakuta hizo milioni 15 ulizoletewa, unaambiwa ni zile darasa zako 10 ulienda Bilali, unaweka mafuta yako mwenyewe. Na kwanza mimi naachaje? Unajua mimi mkinitizama itakiwa mpate yakini mabwana. Hizi darasa wakati nazianza, wako baadhi ya wazee hapa wamekufa, lakini wengine bado tupo. Wakati nazianza hizi darasa nakuja sina hata baskeli. Mmefahamu hiyo kitu hiyo? Sina chochote. Na hizi darasa kila siku nina msikiti mmoja. Ninapokuambia hivi, jana nilikuwa Islah, juzi nilikuwa kwa Mama Chuchu, mtondogo wa juzi nilikuwa Takwa pale kwa Mzee Abubakar, juzi Jumapili nilikuwa hapo, kesho nitakuwa kwa Biti Musa, kesho kutwa nitakuwa kwa Kondo. Kiwalani yetu haikuwa hivi, matope, maji, michanga, hapa unazama kweli kweli. Sasa wenzenu, mimi nikasema hii kazi ya kufanya ndo hii. Leo nimekuja na gari, shekhe ananitania anasema, tulikuwa tunaambiana hii gari ya shekhe hii, umu hailali gari kama hii. Umeelewa vizuri? Lakini wakati nakuja nyie hamjui ile gari imetoa humu humu kama hamjui. Mnabisha humu humu tu. Ukaribia mwaka wa 10 naendelea na hizi darsa Kiwalani hii. Allah anakuachaje? Kwa mfano mimi nimewahi nafasi hii fasta, nikaona kazi ya dawa si kazi ndogo. Wallahi si kazi ndogo, ni kazi kubwa kweli kweli. Sasa hivi haya ndo nishapata gari, we hujui Mungu ndo kakwambia hili naendea kwenye kazi ya dawa, ndo uache, si ndo balaa hili? Huwezi kuacha, unaendelea unaendelea. Sasa basi, mwezi wa Rajab umepita na rehma ndo hizo, tumeingia mwezi wa Shaaban. Kuna vitu nitaka nivizungumze, tuvifanye. Tukivifanya, mimi binafsi navifanya, na kile kitu unachokipenda mpendelee na ndugu yako. Ila narudia tena, Uislamu ni ukombozi wa kila matatizo. Kushikamana na Uislamu. Bwana anatoa ushuhuda, naomba nitoe ushuhuda. Zamani za kale nilikuwa na ticha wangu, mwalimu wangu, si mwalimu wa dini, elimu za kidunia, lakini sisemi elimu gani ili asijisikie vibaya. Huyu mwalimu wangu kila siku mimi mwanafunzi wake ananipa elimu kubwa ya maisha, lakini namlingania kuswali. Ni Muislamu, ananiambia, Shehe, usiniambie kuswali, ukiswali unaishiwa, unakuwa maskini. Kuswali ni nuksi. Mmenielewa hiyo kitu hiyo? Mimi nipo chini, yeye yupo juu. Nikamwambia hapana bwana, kuswali ni baraka. Akaniambia mbona wewe una baraka? Umeona maisha yangu? Nikamwambia so mimi si mdogo ndo naanza kuswali. Hata kina Abu Huraira wakati wanaanza kuswali radhiallahu ta'ala anhu walikuwa nazimia kwa njaa, wakawa wanamuuliza Mtume, mata nasrullahi, hiyo nusra ya Mungu inakuja lini? Ambia inakuja sasa hivi, nyie kazeni tu kusali. Na Mtume akaambiwa na Mola wake, na we kaza, waamuru ahlaka bisala wastabir alaiha, amrisha familia yako kusali na wewe simama hapo. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquka, hatutokuomba riziki, hatutokuchukua mchango, sisi ni kazi yetu kuturuzuku. Ikawa kazi ya Mtume ni kuswali. Wale masahaba wote Wallahi Mungu akawafungulia hatari mpaka wale mabinti wa kifalme wakawa mahausigali wao wa ndani. Na yule bwana nikamwambia tutafunguliwa, na wewe ukiacha kuswali utapata balaa, utashuka. Nikikwambia hivi sasa hali yake ya hatari, yaani kama utampa hata 1000 anaweza ataka kusujudia. Akinitangulia, bwana vipi mambo haya ya lini? Nikamwambia ndio zile swala ulizikataa. Ananiambia kwa hiyo nianze kuswali? Nikamwambia hujachelewa, swali japo zile sala za ujanani ni bora kuliko za uzeeni. Amefanikiwa Muislamu ambaye amali yake kuu kafanya ni sala. Mwezi wa juzi tuliopita ndio ilishuka sala. Tumeingia ndani ya Shaaban. Mwezi wa Shaaban ni mwezi mkubwa sana. La mwanzo katika ukubwa wake mwezi wa Shaaban. Kwanza ukisema Shaaban, tafasiri yake kueneza, kusambaza kheri, mwezi wa Shaaban. Ili la kwanza. La pili, uzito wake ni mwezi wa pekee, upo katikati ya miezi miwili mitukufu. Umezungukwa na Rajab, umezungukwa mbele na mwezi wa Ramadhani, ambao mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umepata fursa na nafasi kusimuliwa ndani ya Qur'an. Kitu kutajwa ndani ya Qur'ani si mchezo. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, umetajwa pale mwezi wa Ramadhani. Shaabani hiyo. Tena Shaabani sasa ilivyokuwa ina hatari nyingi, ina mambo mengi sana mwezi wa Shaabani. Kwanza kabisa ni mwezi wa Mtume Muhammad. Rajabun ni mwezi wa Allah, Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad, Ramadhani ni mwezi wa ummati wake. Huu mwezi kwa sababu ni wa Mtume, kumefanyika mambo mengi kumpamba yeye. Jambo la kwanza kabisa, iqtarabati saatu wanshaqqa alqamar. Kuna tukio ambalo lile la kupasuka mwezi, muujiza mkubwa, mwezi ushawahi kushuka. Wataalamu wanasema mpaka leo ukienda mbinguni mwezi unaonekana una alama ya kreki. Mwezi ulikuja kumpromoti mtume mbele ya makafiri wa Maka. Hili tukio si dogo, ni tukio kubwa, ni fathora kubwa hii. Manake waliambiwa na mfalme wa Ghassan, we ni mtume? Ambia ndio. Unaambia watu waswali watapata mafanikio? Ndio. Unayo miujiza? Ndio. Sasa kama una miujiza, sasa hivi saa 4 asubuhi, taka kuwe usiku wa manane, wewe unaonaje? Ndani ya Qur'ani anasema wala yasbiqu nahar, yani haijawahi kutokea usiku ukautangulia mchana maisha, lakini siku hiyo ilikuwa. Nataka kuwe usiku tena, kushika kisha kuwa usiku, ule mwezi ushuke duniani, na hujawahi kushuka mwezi. Kisha ukishashuka upasuke vipande viwili, kisha kipande kije kuliani mwako kiseme ashhadu an la ilaha illa Allah, chengine kije kushotoni kiseme wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kisha viungane virudi mbinguni. Unapaonaje hapo mabwana? Mtume mwenyewe kasema, bwana, ili janga hili. Anamuuliza Sayyidina Jibril, bwana, huu mchezo hauhitaji hasira, ili unalionaje hili? Akasema kabla hajaumbwa babako Adam miaka 2000 iliyopita, Mwenyezi Mungu alidili na mwezi akauambia anakuja Mtume Muhammad, umheshimu, umsikilize, uwe chini ya amri zake, uite mwezi, mwezi ukashuka ukapasuka, wenye kumwamini mtume wakamwamini, katika Suratul Qamar. Sababu ndio hiyo, hili tukio lilikuwa mwezi mtukufu wa Shaaban, tukio kubwa. Na sio hilo peke yake, kuna tahwilul qibla. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka alikuwa analenga vibla viwili, alikuwa anaswali kwenye vibla viwili. Kibla cha mwanzo ndio hiyo Maka yenyewe, kibla cha pili ule msikiti wa Baitul Muqaddas Palestina. Baadaye si alitoka Maka akahamia Madina. Sasa Maka kaiacha nyuma, Muqaddas iko mbele. Kwa hiyo Mtume akawa anapata tabu sasa, ikabidi aelekee kule Palestina, lakini anatamani aelekee Maka. Kusoma Yahudi Wanapenda kumnyanyasa mnyanyasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbona unafanana na sisi? Mbona unaelekea kibla chetu? Mbona we hivi? Wanamcheka. Mtume akawa anatamani aambiwe elekea Maka. Kuna msikiti unaitwa Qiblataini pale Madina. Mtume akisali sala ya dhuhuri, zikashuka aya, qad nara takalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tunakuona ubadilisha badilisha uso wako utakauelekezwe kibla. Rakaa mbili za mwanzo alielekea Palestina, rakaa mbili zilizobakia akamwambia haya, elekeeni Maka. Mtume akafurahi sana. Ndio Mama Aisha asema, we Mola wako anakuridhisha haraka kweli kweli, umetamani tu. Hili tukio la kumridhisha Mtume kuelekea kibla cha Maka lilikuwa ndani ya huu mwezi wake huu. Lakini jambo jingine lilothubutu ndani ya huu mwezi, unajua ibada ya zaka, zaka ni ibada nzuri, inawasaidia mafukara, matajiri wawape maskini waondokane na dhiki. Hii ibada ilianza kufardhishwa mwezi huu wa Shaabani. Ni mengi, lakini pia hata hayo mambo ya kumsalia Mtume, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, yenyewe haya, hii aya ilishuka katika Suratu Ahzab katika mwezi huu wa Shaabani. Sasa kubwa ambalo ndo lilikuwa nakuja hapa, hapa ndo lilipokuwa nakuja hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziko hadithi mbili. Hadithi ya mwanzo alikuwa akifunga sana, ya Mama Aisha, lakini huu mwezi anaacha kidogo. Hadithi nyingine alikuwa akimaliza kabisa. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa huu mwezi una qismatu rizq, una ile bajeti ya mwaka ya riziki zetu. Unajua mfanyabiashara hakuna kitu anachokipenda kama wakati wa mahesabu. Sisi tunafanya biashara na Allah, nyakati za mahesabu ni nyakati tatu: yaumia, usbuia wa sanawia. Matendo kwenda mbinguni yanapanda kwa siku mara mbili, yanapanda kwa wiki mara mbili, na kwa mwaka mara moja. Tumeelewana vizuri eh? Kila siku kabla ya alfajiri na baada ya asri, pale unachoomba kinapanda muda huo huo kwa Mungu na unajibiwa muda huo huo. Hizi nyakati itakiwa mzichunguze sana. Kuna nyakati tu zinapitapita kama dharura. Mfano siku ya Ijumaa, fihi sa'atun la yuwafiquha abdun illa atahu Allahu iyyaha. Siku ya Ijumaa kwa ule utukufu wake kuna sa'atul istijaba, na imefichwa. Mambo matatu Mungu kayaficha katika umma huu. Kamficha walii, walii hajulikani, hata kama hapa yuko walii hatujui, ili watu wapate kuheshimiana. Na hii ni nidhamu, usimdharau dharau mtu tu. Waweza ukamkunjia mtu sura, ushagombana na Mungu. Maana tuna mawalii wengine ni mawalii lakini hawajijui, hawa ndio balaa sasa. Unaweza toka utufunge msikiti, siku mbili tatu unaona tumbo linavimba, kumbe tayari ushachokoza sekta ya Mungu hiyo. Na mawalii mara nyingi wanakuwa watu wanyonge wanyonge wadhaifu tu. Viko vidume vyenye mejipinda na vikiisha hivi duniani, dunia inaondoka. Auliaullah. Kitu cha pili ameficha Lailatul Qadr. Kitu cha tatu ameficha saatu istijaba, muda wa kukubalika dua ambayo ni Ijumaa. Sasa kabla alfajiri pale dua inakubalika, itafute ile saa uombe dua pale. Lakini baada la asiri pale mbingu imefunguliwa. Hiyo ni kwa siku. Lakini kwa wiki kuna siku mbili, yaumul ithnain wa yaumul khamis. Kila siku ya Jumatatu na kila siku ya Alhamis. Hizi siku hata watoto wale msipende kuwaapiza apiza. We mjinga tu wewe, unachokisoma shule utashika zero wewe. Kumbe ndo Alhamisi hiyo ndo kuna malaika spesheli mabwana wanasachi na kutafuta maneno ya watu na huyafanya ni dua. Kwa hiyo siku kama hizi pia usikasirike. Unajua tunajiangamiza kwa mengi. Mimi naona nitakuacha tu, umeona, nitakuacha tu mimi siku moja. Hayamo moyoni mwako, lakini unataja nitakuacha, lile neno limechukuliwa na malaika, limepelekwa, yanakuja majibu, kweli mnakuta mnaachana.
Ndo wale Waswahili wanasema lisemwalo wallahi lipo, kama halipo laja. Lazima uchunge maneno, na wanawake ndo walivyo, si utani huu. Mara nyingine utasikia mimi wallahi nikienda kwetu sirudi, na anatania tu, nikienda tamsumbua sirudi. Na kweli akienda inatokea sababu mnakwaruzana, arudi kweli. Ndimi zetu sio za kuapiza apiza. Waislamu lazima wajue engo za sampuli kama hii. Kuna sharafu azaman, kuna baadhi ya nyakati ni za hatari kweli kweli, ni za kuomba kheri, sio nyakati za kuapiza apiza. Ndio mtume wetu kama sisi tunafuata sunna asema innama bu'ithtu rahma walam ub'athu la'anan, mimi nimetumilizwa ni rehma, sikutumilizwa kulaani laani na kutukana tukana na kuapiza apiza. Maki kuna watu wallahi nitakuonyesha wewe. Unakuta mtu anadondoka kaonyeshwa kweli, aliyasema, kumbe hata hajamuonesha kitu, ni wakati wa dua ule unapita. Kwa hiyo heshimu sana siku ya Jumatatu na Alhamisi, tu'radhu amalul ibadi. Hizi swala hapa Alhamisi ishaisha, Hii ni Ijumaa sasa. Ukisali leo magharibi hapa haitawenda mpaka ifike Jumatatu, mpaka Alhamisi ndio zitapelekwa, sio kila saa tu zinaenda. Umefahamu vizuri eh? Sasa zile nyakati zinazopeleka mambo zile kuchukua nazo tahadhari, lakini kimwaka sasa. Na hapa Alhamisi ndio maana Mtume akipenda kufunga sana, kwamba nitaka yale matendo yangu yapandishwe na mimi nikiwa nina saumu. So saumu ni jambo kubwa kimwaka. Basi kuna mwaka mwezi wake mzima mbingu imefunguliwa, ndio hichi kipindi cha Shaabani. Sasa hapa nisikilizeni hapa, hii Shaabani hii matendo yanaenda mbio kuliko hata Ramadhani. Angalia utukufu wa Shaabani. Hichi kipindi hichi kila siku jitahidi ufanye amali zifuatazo. Kwanza, kama unataka utajiri, zifanye hizo amali nitakazokutajia, kwa sababu kama nilivyokusha kusema, watu hawaingii misikitini kwa sababu ya maisha. Maisha yanachangia. Mtu ukimwambia twende tukasali, ambia shehe, nyumbani sijapata riziki sasa hivi, hapo dukani umtoi, si ndio hivyo jamanini? Watu wamefungiwa kwenye mageti ya Wahindi huko, anaambiwa wewe njoo hapa, unataka kazi, unataka Mungu? Bosi, mimi nataka yote. Sema kimoja, utaka kazi, utaka Mungu? Nataka kazi. Umeona, kodi inamdai, watoto wamemtizama. Basi kuna baadhi ya watu maviwandani humo anakuja kuswali kila siku kadha. Huu wakati wa Isha ndo anaanza kuswali alfajiri, mchana, dhuhuri, zote ndo anaunganisha. Mungu huyo hayupo, na kilichomsababisha kufanya hayo ni njaa. Anabakia kutamani tu, mimi ningekuwa bosi kama huyu, ningekuwa nasali nafanya hivi. Mara ngapi bwana, hatuna uhuru wa ibada. Mimi nilifika kwenye kampuni sihitaji. Hebu sikiliza, tulikuwa tunaambiwa tukawe wahasibu, sijui ndio sekretari. Nilipofika pale nikaomba kazi, nimeenda na mtoto wangu, mtoto wa brother, nimeenda na kikanzu changu, kampuni ya Waislamu. Nilipofika pale nikaambiwa, unajua Kiingereza kidogo? Ambia naam. Naandika vizuri? Ndio. Wewe utakuwa sekretari kwanza. Hapa utavaa shati ya green na suruali nyeusi na viatu vyeusi na tai, ile tai kama mjusi ile. Nikasema mimi navaa kilemba na kanzu. Hatujaja kuswali hapa saa hizi. Nikasema sasa huu mtihani. Nikamwambia bwana, mimi hapa nitashindwa. Yule mwanangu akasema mimi niandike. Nikamwambia wewe ingia ufanye kazi, wewe kula tai. Yeye anafurahia, ambia takuwa navaa tai afu na kiyoyozi. Baba tuingie, na nitaba mdogo baba. Nikamwambia hii kwangu si kheri. Nilimwona Nabii Yusuf alikuwa kazini lakini na kanzu. Anakimbiza na Saida Zuleikha bosi wake. Qur'ani inasema akachaniwa kanzu yake, alikuwa kazini na kanzu. Tokea akiwa mdogo Yusuf anavalishwa kanzu, nguo za imani hizi, libasu taqwa. Kaenda kutupwa kisimani, ile kanzu yake wakaitia damu ya uongo. Qur'ani inasema alikuwa na kanzu.
Nikasema hapana bwana, mimi ndevu, kilemba siku hizo na kanzu, hivi bwana untoe basi utakuwa upati kazi. Nikamwambia inshallah familillah. Yuko mtu mmoja pale ustadhi pembeni, akamwambia ustadhi, hebu acha hizo jazba zako za kimarkazi huko, mbona na mimi ni mtu wa markazi sati, fanya kazi, tafuta dunia yako, akili kumkichwa. Nikamwambia dunia ya sampuli hii mimi huwa sitaki. Hii dunia ya kunivua suna hii, Wala tajal musibatana fi dinina. Ukisikia kupewa msiba katika dini ni kupungua viwango vya kujipamba Kiislamu Islamu. Hii dunia hii mimi sitaki. Kwa herini. Kikwambia vitu utacheka. Yule bosi kafilisika sasa hivi hana kampuni tena. Na yule bwana ndo kabisa hana mbele hana nyuma. Tokea siku hizo mimi nipo na kanzu zangu na kilemba changu na dawa zangu mpaka leo nadunda. Umeona mambo ya Mungu eh? Sasa kupitia jambo hili, Shaabani kama hii, tufanye mambo sita. Haya mambo sita kila siku fanya mojawapo, utaona kheri za mwezi wa Shaaban. La kwanza kabisa, at'imu jai'an, ili usilikose mpaka Shaabani inaisha, japo mtu mmoja kwa siku, jitahidi kulisha watu. Mabwana, chakula kinachuma nyoyo za watu. Juzi kuna mzee tulimuozesha hapo Takwa, yeye ni bwana harusi, kanunua tende zake. Sasa ndoa ishapita, nilisoma mimi khutba ya ndoa. Baada ya pale tende zinagawiwa, nawaambia Waislamu sasa ni sunna kila mmoja anyanyuke ampe mzee wetu mkono, amwombee dua, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jamaa bainakuma bil khair, mpeni mkono muombeeni dua. Walianza kumpa mkono, zilivyogaiwa zile tende, wamemsahau bwana harusi anakanyagwa pale, nipe, nipe ya kwangu, nipe. Jamani, mtamuumiza bwana harusi. Ambia hebu ficha kwanza hizo tende. Tende zilivyozuiliwa ndo mkono ukawa unaendelea. Ni kwamba watu nafsi zetu zinapenda chakula na tulionjwa kwa maonjo hayo. Sasa ukimpa mtu chakula akila, akiburudika, ile nafsi yake unaichuma, ile akiridhika tu, Mwenyezi Mungu anakuona we mgawaji, anakujazia mfukoni mwako. Wewe nitakuwa nakupa riziki, nikikupa wewe watu wote msikitini watapona. Kwa hiyo jambo la mwanzo la kufungua hali ya kiuchumi, hasa ndani ya mwezi huu ambao matendo yanaenda, muoneshe Mungu kwa wingi. Mimi kila siku tokea imeanza Shaaban, wallahi sijaacha kulisha. Ukiwa unataka kula asubuhi nyumbani kwako, mwite mtu mmoja, Sheikh, twende tukapate chai kidogo. Na hili ndio lilisababisha Nabii Ibrahim kuitwa kipenzi cha Allah. Jambo la pili ambalo litakiwa tulifanye kwa kasi, hasa kipindi hichi, silatur rahimi, kuunga kizazi, kuunga koo, kuunga jamaa zako. Tunajua ndugu ndo wapinzani wako, ndo wagomvi wako. Hakikisha kila ndugu uliogombana naye kamtake we radhi, wala usiseme yule yule hatupendi mafanikio yangu. We kamtake radhi, afu mpelekee sadaka yako. Al-ihsanu la yabla, wema hauozi na wema unafuta ubaya. Mtu akikufanyia mabaya usimlipize kwa ubaya, mfanyie wema, utaona ule ubaya wake unashuka, utaona ile hasadi yake inapungua. Wewe unakula peke yako, ndio maana ndugu anakuhusudu. Wewe unatoka hapa unaenda kwenu Tanga, anakuja ndugu yako asema hichi kitoto mnaweza mkakipa lifti? Hapana, gari imejaa. Afu ndugu yenu fikiri atafikiria vipi? Itabidi mjitie, hii itakuwa lawama bwana, tumchukue hivi hivi, kuzima hasadi za ndugu. Kwa hiyo pia jambo la pili, kupata kufungukiwa sana katika mwezi huu, unga kizazi. Ili jambo muhimu sana hili. Shabani nzima hii, yani wewe mtandao wako ni kutafuta ndugu, kuwatembelea. Ukisikia tu ndugu anaumwa, wewe uwe wa mwanzo. Ukisikia tu ndugu ana sherehe, mchango wako mapema, nguvu zako mapema, simama na ndugu kwa kiasi kikubwa sana. Jambo la tatu la kufanya kwa kasi katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee mazongi tuliokuwa nayo. Jambo la tatu ni kusimama sana usiku kuswali. Jitahidi Shaabani hii uswali sana sala za usiku kwa wingi. Hili ni jambo la tatu ndani ya Shaabani. Isitokee hata siku moja ukakosa, we sali. Lakini jambo la nne, kuwa msaada na mtu, saidia watu hata kama hawakuhusu, tendea viumbe vya Allah wema. Usimkute mtu kama mfano ndugu yetu hapa, mtu kaja, Mungu kampa mtihani wa macho, usilione likapita hivi hivi, wala hakuna haja imamu atangaze mara mbili mbili, jamani jamani, a. Sasa inna Allaha fi auni al-abidi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mungu atadili kukupa kampani mambo yako mengi kama wewe utatoa kampani ya ndugu yako. Hiyo ni imani tu hiyo. Peleka mzigo uone kama Allah atakuacha. Na Allah analipa vizuri, man jaa bihasanatin ashru amthaliha. Wallahi huyu bwana ukimpa 10,000 Allah anakupa laki. Ukimpa laki, milioni inakusubiri. Ukimpa milioni, milioni 10 inakusubiri. Uamini, kampe milioni sasa hivi. Kampe milioni sasa hivi, Allah anakuletea hapo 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 hapo. Juzi nilikuwa hapa Nuru Mivinjeni, ngoja tuadhiniwe, naona muda umesogea bado kidogo. Nilikuwa hapa Nuru Mivinjeni juzi kwa Sheikh Alfan, pale kuna mayatima wanachangiwa pale. Nikawaambia Waislamu wa pale, jamani, ukitoa 1000 Allah atakupa 10,000, tuchangieni mayatima. Nikatoa 20,000. Nilivyotoa 20,000 nikawaambia hapa muda si mrefu mimi nitapewa 200,000 jamanini. Alafu nikawatania, nikawaambia hamtaki, kikija kiombeki, tusiombane, toeni. Basi nikatoa ile 20 na mwingine akatoa. Natoka pale naenda kwa gari yangu, hata sijafika mbali, na mtu mmoja alikuwa pale pale msikitini akasema, inshallah sio 20,000, haitokuja 200,000, itakuja mara mbili yake. Basi muda ule ule akawa ananipigia mtu mmoja simu, hata simjui, mwanamke, ustadhi, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Wewe Sheikh Usmani? Ndio, mimi nipo Arusha. Nikamwambia barakallahu fik. Sheikh, nitaka niseme. Nikamwambia naendesha gari, nipigie baadaye. Fanya kama dakika 5. Baadaye ananipigia, Sheikh, nilikuwa nataka dua. Nikamwambia haya, inshallah nitumie jina lako, nitakufanyia dua, Mungu atakufanyia mambo yako. Asante. Haitakiwi sadaka. Nikamwambia utalipa dua ikishaji. Mimi nitaka nilipe sasa hivi. Sasa vile namkatiza katiza, nilokuwa nimekaa naye ndani ya gari, akamwambia hizo ndo zile 200,000 ulizotoa msikitini hizo. Ikabidi nitulie niwe mpole. Nikamwambia ehe, haya tuma hiyo sadaka. Mimi najua atanitumia 2,000, 1,000, 400,000 cash katuma pale pale. Nikampigia Imamu Alfani nikamwambia ile sadaka imejibu mara mbili, 400,000. Unajua aliniambia nini? Shehe, nipe changu mapema. Nikamwambia kiko wapi? Nikamwambia na we toa sadaka. Nikaenda wallahi na yale maneno takwa. Darasa ya takwa nilipofika pale nikawaambia Waislamu, jana nimeona maajabu. Sasa leo hapa takwa naongeza. Nikatoa shilingi 30,000. Nikamwambia nitaongezewa. Wallahi kesho yake nikapata 900,000. Nikaenda kwa Mama Chuchu siku ya Jumanne. Nilipofika nikatoa ushuhuda ule. Nikamwambia Waislamu, hii ndio biashara sasa. Wallahi wa billahi, nimetoa 20,000 Allah kanipa 400,000. Nimetoa 30,000 nimepata 900,000. Leo hapa kwa Sheikh Mkauja natoa 60,000. Niambieni wenyewe nitapewa ngapi? Na wenyewe wakapata jazba, walichangia wakachangia. Kesho milioni 3 nikapata. Angalia biashara ya Allah ilivyo. Kwa hiyo sasa kwenye mwezi kama huu kila kitu ni maradufu. Kwenye mwezi kama huu kila unachokifanya Mwenyezi Mungu anazidisha. Kwa hiyo Jambo la nne, jitahidi sana kuwa msaada na watu. Ukimsikia mtu ana shida usimpite hivi hivi, wala usimhoji kwamba au ashazoea, pengine tu hana hata shida yule. Anayo hana. Mtume tabia yake kana la yaruddu yadi saili, alikuwa hajawahi kumrudisha mikono mitupu mwombaji. Hata mtu kama anakuja kukukopa huna, mpange na maneno mazuri, hata akitoka pale amefarijika. Inshallah sina kitu kakaangu, lakini utapata, naye ataisha. Mtie moyo, kakosa lakini sio ile kavu kavu, unanikopa nitazitoa wapi hela zote hizo? Sio unakuja kunikopa kopa namna kama hii, hapana. Usiwe hivyo. Hajawahi mtu kupungukiwa sababu ya kutoa, na ili upate, Mtume ndo anasema, si mimi, yadul ulya khairum min yadi sufla, mkono wa juu unaotoa ni bora kuliko unaopokea. Asili ya dini ni kutoa mabwana, sio kupokea. Anayependa kupokea pokea mara nyingi huwa anakuwa maskini. Wenzetu walikuwa wakishindana kutoa. Wewe unatoa nini katika nguvu zako, katika mali zako? Wafae watu sasa. Wewe unapita sehemu kabisa eti Muislamu, unaona sehemu watu wanaruka, kuna bwawa, wewe weka ubao. Wewe unapita kisiki, watu wanajikwaa, na wewe unakikwepa, unakiacha kitoe. Kuwa msaada na watu. Hii inarudi kwako, hasa kipindi kama hichi. Yaani Uislamu ukifanya mambo, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya kheri ni kwa ajili yenu. Hili ni jambo la ngapi hili? Ni jambo la nne. Na jambo jingine la tano la kukithirisha kuliko maelezo. Hili ni jambo la kuzidisha sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hiki mabwana, kazana sana kumsalia Mtume. Hadithi imekuja, atakayemsalia Mtume mara 10, mara 100, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondoshea matatizo 10, shida 10. Wewe hesabu tu kodi inanisumbua, wewe hesabu tu kazi sina, wewe hesabu tu na kesi. Kwa hiyo tafuta mambo yako 10, kaa pembeni, anza kufanya sala 100. Hayapiti masaa 12, halibaki hata moja, yote yanaondoka. La pili, sala ya Mtume ni ibada, ina fadhila kubwa. Ukimsalia Mtume mara moja, swala kama ile, anakuja Jibril anaichukua ile sala, anaenda mpaka Madina kwenye kaburi la Mtume Muhammad, anasema Othman Micheal kakusalia mara moja. Kwanza sharafa unaoipata kipindi kama hichi, jina lako kutajwa na Jibril mbele ya Mtume Muhammad, lazima likatajwe. Kisha Allah anamrudishia roho yake Mtume, Mtume yeye anakusalia mara 10. Kwa hiyo ukimsalia Mtume mara 10, yeye anakusalia mara 100. Ukimsalia mara 100, yeye anakupigia mara laki. Maana ya sala ya Mtume ni dua. Hivi niambie, Mtume akuombee dua mara laki, mara alfu, utakuwa wapi maisha yako? Dua ya Mtume makubuli. Kuna wengine hata dua haifiki kwenye feni, lakini mambo ambayo vidole vyako tu, kumbe unatengeneza maisha mapya, maisha mazuri ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo hili jambo hili la sala ya Mtume ni jambo aziz, ni jambo kubwa, ni jambo zuri. Alikuja mtu kutoka Mwanza. Huyo mtu anafuatilia sana yale mawaidha tunaotoa kupitia mitandao hii. Yule bwana alivyokuja akanambia, Sheikh Othman bwana, nimekuletea zawadi. Nikamwambia asante. Nikuletee na pesa bwana za shukurani, niliweka azma. Nikamwambia asante. Sheikh bwana, mimi nina maduka kadhaa, pateni adhana inshallah. Lakini Sheikh, mimi si Muislamu, si Muislamu. Niliona tu ukisema sala ya Mtume kwa mafanikio, nikaona hizi zote ni dini za Mungu, nikaanza kumsalia Mtume Muhammad, alafu anasema sallallahu alaihi wasallam.
Akasema nikaona kufungukiwa kuliko kuwa kukubwa kabisa. Nikasema hasa sisi Waislamu tuko wapi mpaka mtu kama huyu? Na mimi nikamwambia sasa unasubiri nini? Kwa nini usimfuate moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo alhamdulillah, mpaka watu wasiokuwa Waislamu wameiona nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika kumsalia Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, ndani yake kuna kheri nyingi, kunaondosha huzni, kunaongeza baraka, kunaleta turul umri, kunafungua milango ya riziki. Hasa kama utamsalia Mtume mara 1000, wallahi siku hiyo ukifa unaandikwa miongoni mwa shuhada. Kwa hiyo mambo ya kuyafanya, tulishe chakula, tuwe na sulhu nzuri na ndugu, tusimame usiku, tusaidie watu, tukithirishe sana kumsalia Mtume kwa wingi kabisa. Hii ni Shaaban, na Shaaban wanawachuoni waliuita ni balozi wa Ramadhani. Walisema Rajab ni mwezi wa kulima, lakini Shaaban ni mwezi wa kunyoshelezea yale mazao. Ramadhani ndo tunaenda kuvuna. Kwa hiyo mwezi wa Shaaban ni balozi wa Ramadhani, kwamba mwezi wa Shaabani umekuja kwa ajili kutuandaa na nini? Kutuandaa na Ramadhani. Ndio maana wema waliopita walikuwa wakifunga Rajabu yote, Shaabani yote, kisha na Ramadhani, au walikuwa wakifunga Rajabu kidogo, Shaabani kidogo, kisha anakuja Ramadhani. Haya ni sehemu ya maandalizi kuipokea Ramadhani, maanake isije ikawa dokta aliniambia kama nina vidonda vya tumbo vile, mimi nahisi ninavyo kweli. Hapana, ukianza kufunga funga kama hivi, unaanza kujiandaa mapema. Ikija Ramadhani ushajiandaa kidua. Wengi hatunufaiki na Ramadhani kwa sababu tunaivamia Ramadhani, hatuombi dua, husomi hata Qur'ani. Lakini kama ulianza kuanzia Rajab kisha Shaabani, ukajipa mazoezi kujiweka mbali na maasi kipindi ambacho Ibilisi hajafungwa, ikiingia Ramadhani wewe tayari ushanyooka, na Ramadhani itakuwa ni jambo la kheri kwako kabisa. Kwa hiyo mabwana, Shaabani hii, kipindi hichi matendo yetu yanapanda sana mbinguni, dua zetu zinapandishwa, zinakubalika sana. Kwa hiyo ni kipindi cha kuomba dua ndefu ndefu, sio rabbana alhamdulillahi rabbil alamin. Hapana, kaa katika dua, omba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua mpaka weupe wa kwapa unaonekana, sio ile amen amen, yani onesha ule unyenyekevu. Omba dua fi jawfi llail, katikati ya usiku, tafuta ile thuluthi ya mwisho, watu wote wamelala, wewe upo ndani ya sijida, unaanza kutoa machozi, unaanza kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona Mungu atakufungulia. Jengine sasa, kukazana katika amali za Kiislamu. Tujitahidi kujipamba na sunna, sunna za vivazi na sunna za kivitendo, qablia, baadia, ishraq, dhuha, tahajjud, qiyamul layl, mswaki, mara sijui ndevu kidogo, kanzu, vilemba, wanja, kula kisunna, alafu na kutekeleza zile faradhi za dini. Tukisimama kisawasawa ndani ya dini, dunia yenyewe itaanza kuja. Muislamu amewekewa utaratibu wa kuipata dunia. Vile anavyoitafuta dunia sio kama na vile anavyoitafuta asiokuwa Muislamu. Wewe Muislamu ukianza mbio kuikimbiza dunia huikamati ng'o, lakini ukiiacha ukaipa mgongo umu umu msikitini. Hii misikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ndio ofisi za kuifikia society, jamii. Ndani ya msikiti uchumi ndio ulitengenezwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya msikiti viwanda vilitoka, majeshi yalitoka, maisha yalitoka. Hata hizi ndoa tunazoana leo, haki ya mke, haki ya mtoto, haki ya baba, zote hizi zilitungwa msikitini hizi. Kwa hiyo na sisi maisha yetu ya kidunia yako humu humu, wala hatujachelewa sisi. Ufikiri tumechelewa? Mtu mmoja aliwakuta watu wameweka itikafu msikitini, akasema nyie Waislamu mmechelewa sana, mnalala lala tu msikitini, mtafika mmechoka mbinguni nyie. Wenzenu sasa hivi wana maendeleo makubwa. Ambia maendeleo gani bwana? Watu wanaenda mpaka mwezini.
Wanaangalia mambo ya anga, nyinyi mko humu humu tu. Yule bwana akasema, kwani bosi na mfanyakazi wake nani itakiwa amfuate mwenzie? Asema mfanyakazi amfuate bosi. Asema basi binadamu ni bosi wa kila kiumbe, itakiwa sisi tuswali mpaka ule mwezi utufuate, sio sisi tuufuate, kwa sababu sisi tukiufuata ni udhalili. Ni bosi kamfuata mjakazi wake. Ambia umechanganikiwa, ambia sijachanganikiwa. Si unamwona Mtume Muhammad kaswali hajaufuata mwezi, lakini mwezi ulimfuata Mtume Muhammad. Mmeona maneno hayo yakawa yana mizani. Mwenyezi Mungu atufungulie inshallah, atusamee tupoteleza, wagonjwa awaponyeshe, waliokuwa hawana kazi Mungu awape, waliokuwa na maradhi ya prostate cancer Mungu awaondoshee hatari hizo, wenye maradhi ya figo Mungu awaondoshee. La mwisho nishakumbuka, nishamaliza, naomba nikumbushe kitu kimoja. Hivi sasa kidogo hapa sipo kwenye mawaidha. Hivi sasa kidogo mabwana, kumeingia kesi sana za maradhi ya figo mpaka watoto wadogo. Ukiingia kama ni amana utalia wewe. Humu msikitini ninaposema hivi sasa, kuna mmoja au kuna wawili tayari wana haya maradhi. Wenyewe hamuoni tu. Kuna watu wanatembea na kufanyiwa dialysis, katobolewa hapa, mwingine akatobolewa huku, mwingine akatobolewa huku. Basi kila wiki anaenda kutobolewa. Na kuna watu maskini haja ndogo hawapati na kwa siku haruhusiwi kunywa hata robo lita ya maji. Haya maradhi yamekuja kwa kasi sana. Sababu zake kutumia kwanza dawa za chemical kwa muda mrefu sana, ile ni tatizo. La pili mabwana, kuna baadhi ya dawa zinatibu lakini ni dawa moto, ziacheni. Dawa chungu, mwarobaini mkali kama nini, mpaka unaisikia figo inauma. Figo ndio inapokea mwanzo, ikifa moja nyingine haiko mbali. Kwa hiyo pia dozi za muda mrefu ziwacheni. Na faida nyingine kama mtaishika haya, ukimwona mtu ana tatizo hili, mnenda pale Kariakoo pale. Kama hamjaelewa Alhamisi ijayo mtakuja kuniambia. Na kila nikitoa darasa nitaacha dakika 5 kabla ya wakati wa adhana, nitakuwa natoa dondoo za afya. Sisi Waislamu mambo yetu tunamalizanaga humu humu msikitini, ndoa humu humu msikitini, afya humu humu. Ukimwona mtu kapasuliwa hizo dialysis, sawa mpe dawa salama hizi tatu tu. Nenda pale Kariakoo waambie naombeni naanaa, ili ni jani, utapewa mfumo wa unga. Tumbo limevimba, mtu hata apumui, miguu imejaa, uso umejaa, akitumia hii basi. Alafu atoe sumu kwanza kwenye figo. Kuna mafuta ya cast na mafuta ya union, kitunguu saumu, basal. Ukifika waambie nipeni cast na union, changanya, mpe ndugu yako wa figo, atakushukuru sana. Mimi nishashukuriwa, na ndo kheri zenyewe hizo, na ndo kutoa msaada kwa watu. Inshallah wiki ijayo tutaangalia jambo jingine, tutalipendekeza tupate faida. Bifadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.